Ni kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, kwanza ni washukuru kwa kutoa mwaliko wa kuja mkurugenzi aje hapa kama mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kuofficiate hii shughuli ambayo imefanywa na wenzetu. Asanteni sana. Umuhimu na uzito wa shughuli ulipaswa mkurugenzi mwenyewe angekuwepo, lakini kwa sababu majukumu yamekuwa mengi amenituma mimi nimwakilishe. Kwa hiyo naomba mtambue uwepo wake, anaithamini sana shughuli hii. Kwa nafasi niliyopewa nisingekuwa na dhamira nyingine kubwa zaidi ya kusema asante au kusema neno la shukrani kwa wenzetu wa Plascon kwa kazi kubwa walioifanya. Kazi walioifanya, kabla sijakaa hapa kwenye meza kuu, tulipita kule na mwalimu mkuu pamoja na wageni wetu kwa ajili ya kwenda kuangalia kazi iliyofanyika. Kazi iliyofanyika ni kazi iliyotukuka. Nilisema kule na nasema hapa, ni kazi iliyotukuka. Na tunasema kazi iliyotukuka kwa sababu haiishii kuiona au kuigusa tu, imegusa kwenye maeneo ambayo hatuwezi tukayafikia. Imegusa kwenye maono ya wale ambao wanakuja shuleni kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo inatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum kujifunza. Lakini si hao tu, hata walimu wenyewe na wanajamii wengine wanapokuja kwenye maeneo ambayo yamependeza wanajifunza. Wanajifunza kuwa na mazingira mazuri mahali pengine kama ya hapa yanaonekana sasa hivi kwa ajili ya tendo hilo la kujifunza. Mimi niseme kwamba mkurugenzi wa Plascon anasema katika kitu alichokuwa wanalenga ni kutengeneza furaha. Wao wenyewe wanafurahi wanapotoa na wale wanaowapa wanafurahi. Kwa hiyo sote tunafurahi. Lakini niwaambie zaidi, sisi ambao tunapokea msaada huo tunafurahi zaidi. Kwa hiyo kwa sababu tumefurahi, hatuwezi tukafanya kitu kingine, tunafanya mambo haya mawili. Moja ni feedback ya kusema asanteni kwa kutufurahisha. Lakini pili, nasi tutawaombea kwa muumba wetu ambaye aliyewapa hicho kidogo mkamudu kukitoa kutufurahisha, basi huyo huyo yeye ni tajiri mkubwa, atafidia na kujazilizia zaidi ya kile ambacho mlichokitoa hapa. Tunajua kwenu kwa kufanya haya mmetimiza dhamira yenu kama wanajamii, kwa sababu hawa wana Buguruni Viziwi ni wenzetu ambao tunaishi nao katika mkoa wa Dar es Salaam, tunaishi nao katika Tanzania, tunaishi nao katika dunia hii.
Moja nimemwona hata nzuri hapa, mko na sehemu ya VETA. Tutaomba watu kutoka kampuni yetu watakuja kufanya painters training hapo kwa watu wa VETA, hata wajue aje kupakia rangi. Ni kazi ingine ambayo tunaweza kuwapatia ndio wakienda nje wanapata hiyo nguvu ya kupata kazi. Lakini kwa kweli tumefurahi sana kuonana na watu wote, kuonana na watoto, kuona furaha ya watoto, hakuna kitu zaidi ya hiyo kwa hii dunia kwa ukweli. Na tunashukuru sana na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Hii sasa aje nilikuwa nikiambia watu wote kutoka kampuni yetu, hii ni sasa shule ya Kansai. Tutaendelea kusaidia kwa nguvu yetu na tutaendelea kufanya vitu ziende vizuri. Nashukuru sana wote, asante.